Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Suleiman Jafo amefungua warsha ya siku moja iliyowakutanisha wadau wa mazingira, mamlaka ya hali ya hewa na wataalamu wa mazingira kujadili namna ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali kupitia pande hizo tatu. Mwanahabari wetu Lisungu David Kambona anatuarifu zaidi.
Waziri Jafo amesema katika kuikinga miradi mbalimbali ya kiserikali lazima idara ya mazingira na sekta zinazosimamia miradi hiyo kupata takwimu sahihi kutoka mamlaka ya hali ya hewa ili kuikinga na madhara yanayoweza kusababishwa na mazingira na kupata takwimu sahihi za hali ya hewa kabla ya ujenzi kufanyika ili kuepusha hasara za utekelezaji wa miradi hiyo.
Leo hii tuna ujenzi mkubwa wa standard gauge. Tunafahamu mradi huu ni mkubwa. Zile roti mbili peke yake, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kile kutoka Morogoro mpaka Makutupora pale Manyoni, tunagharimu zaidi ya shilingi trilioni 7.026. Na takwimu za hasa za idara ya hali ya hewa kwamba eneo la Morogoro, eneo la Kilosa ambalo lina changamoto kubwa sana ya kimafuriko, kiwango cha mvua kikinyesha kwa kiwango kikubwa, maji haya yanapanda kwa urefu wa kina fulani. Eneo la Mpwapwa tumesikia kila mwaka sehemu ya daraja la Godegode kwamba daraja hilo wataalamu wa hali ya hewa wanatuambiaje, kipindi cha mvua kilikonyesha maji haya yalijaa mpaka huko kwa kiwango gani? Kwa hiyo ndio maana ajenda ya mtaalamu unapoenda kufanya kazi yoyote lazima uwe na takwimu za idara ya hali ya hewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA na makamu watatu wa rais wa Baraza la Hali ya Hewa Duniani, Dr. Agnes Lawrence Kijazi amesema kumekuwa na mwamko mdogo kwa wadau wanaotumia takwimu za mamlaka hiyo katika miradi mbalimbali ya kiserikali.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeendelea kuimarisha utoaji huduma mahususi kwa ajili ya sekta mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na sekta ya mazingira. Hata hivyo, mwamko wa wadau katika kutumia ipasavyo huduma hizo bado ni mdogo. Warsha hii ni fursa muhimu ya kujengeana uelewa kuhusu umuhimu wa huduma za hali ya hewa katika sekta ya mazingira na hususani katika kuongeza tija na ufanisi na katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Naye mkurugenzi wa tathmini ya athari kwa mazingira kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC, Lilian Lukambuzi amesema NEMC na TMA wameingia makubaliano ya kufanya kazi pamoja ili kukamilisha miradi ya kimkakati.
Ya hali ya hewa. Tumeingia makubaliano ya mashirikiano katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla kwa lengo la kufanya tafiti za pamoja.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.